Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha leo. Kuna vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na decorative wall plaster ya Yapfix. Ni material mazuri sana kwa ajili ya finishing ya ukuta wa nyumba yako, na pia tunaongelea kuhusiana na matumizi ya nondo kwenye ujenzi wa ghorofa. Na kwenye fahari ya nyumba tuna vitu vizuri sana, jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako kwenye sehemu yako ya meza ya kulia chakula kwa decoration bora sana na zenye mvuto. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Uwe nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo, na sehemu yetu ya kwanza ya site tunazungumzia kuhusiana na decorative plaster ya Yapfix. Ni material mazuri sana kwenye ujenzi wa nyumba, ni material ambayo unayatumia kwa ajili ya finishing kwenye nyumba yako. Na tuko na meneja masoko kutoka Yapfix leo anatuelezea kuhusiana na decorative plaster. Kwanza tukumbushe tu Yapfix wanafanya au wanazalisha bidhaa za aina gani, ili mtazamaji anayetuangalia siku ya leo asijue Yapfix ni watu wapya kwenye ujenzi, basi ni wadau ambao tuko nao.
Yapfix ni Waturuki ambapo tuko nao hapa hapa Tanzania. Uzalishaji unaofanyika ni bidhaa za finishing ikiweko wall put tuliyotazama wiki iliyopita, decorative plaster ambao ndio tuko nao siku ya leo, lakini pia tuna grout, tuna waterproofing cement, kuna bidhaa za mafundi kwa ajili ya kutumia hizi products, lakini pia tunazo white cement.
Na leo tunapoongelea decorative plaster ni bidhaa ya aina gani?
Decorative plaster mfuko wake unaonekana namna hii, ujazo wake ni kilo 25. Humu ndani kuna plaster ambayo ina chenga chenga au ina mawe mawe ambayo yanatumika kwa ajili ya kuchorea michirizi na inafaa sana kwa ajili ya kuchora kuta za nje ambapo watu wanaweka kama fence au ukuta nje wa nyumba. Na mwingine fundi anaweza akawa ni mbunifu vizuri akafanya hata ndani pati tu chache na ikaonekana vizuri. Texture yake inakuwa ina michirizi, huo ndo upekee wake hasa. Lakini pia humu ndani tumewekea chemical ambayo inaweza ikazuia chumvi pamoja na fungus. Kwa hiyo inafanya pia muonekano wa nyumba kudumu kwa muda mrefu.
Na wale ambao labda wanajenga katika maeneo ambayo yana maji, kuna bidhaa nyingine ambayo natakiwa itumie kabla ya hii?
Changamoto kubwa kwenye kuta ni unyevu. Unyevu ndo adui wa ukuta. Kwa ukuta popote unapokuwa mbichi, hapo huwa unashambuliwa haraka. Na mara nyingi ukiangalia nyumba zetu huwa zinaharibika kiunoni, yani mita moja kutokea chini, kwenye madirisha kushuka chini, au kwenye kuta za vyooni, kwa sababu ndani mtu anaoga mara nyingi, kwa hiyo ule unyevu unaathiri nje. Tunayo bidhaa inaitwa Yapfix Waterproofing Cement. Kwa hiyo hiyo mtu anaitanguliza, ndivyo anakuja ku apply hizi bidhaa nyingine.
Okay. Na faida sasa ya mtu akitumia bidhaa hii ni nini? Tofauti labda na angepiga tu, angefanya skimming basi.
Ehe. Ndio. Hii hapa nayo ni skimming, lakini ina utofauti kwenye texture.
Oh.
Ehe. Hii hapa mtu anachanganyia maji tu. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Sisi wimbo wetu ni maji peke yake. Kwa hiyo anaokoa kabisa gharama ya emulsion. Ehe. Mtu anachanganyia maji peke yake, lakini pia ikishakauka inakuwa ni katika mfumo wa rangi nyeupe peke yake. Kwa hiyo ikikauka mtu anapaka rangi anayotaka.
Ikiwa kwenye ukuta, mtu anaweza akaipaka bila kutengeneza urembo na ikapendeza tu.
Uzuri wake hizi ni chenga chenga, kwa hiyo fundi anaweza akachora anavyotaka kutokana na mwenye nyumba anavyohitaji. Anaweza akachora kwa ulalo, nadhani tutaona katika picha za kazi ambazo zimeshakufanyika, au anaweza akasimamisha au anaweza akazungusha hivi, inakuwa na muonekano mzuri kabisa.
Mtu akihitaji hiyo Yapfix decorative plaster anaipataje?
Okay, inapatikana kwa urahisi kabisa. Kwanza imesambazwa kwa mawakala wetu Tanzania nzima. Kwa hiyo unachohitaji kufanya ni kwenda katika hardware iliyo karibu nawe, waambie nahitaji decorative plaster ya Yapfix kwa ajili ya michirizi ukutani, unaweza ukaipata. Na kama unaona unapata shida kuweza kulocate duka lililo karibu na wewe, Tucheki sisi katika Instagram page yetu ya Yapfix. Hapo utaweza kuelekezwa ni wakala gani aliyeko karibu na wewe.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tupo kwenye sehemu yetu hii ya site na leo tunaongelea kuhusiana na decorative plaster ya Yapfix. Ni material mazuri sana katika ujenzi wa nyumba. Kwanza yanaonekana kuwa na mvuto ukiyatumia kwenye nyumba yako, na ukifanyia finishing ya nje utapenda, kwa sababu nyumba yako itaonekana ya kupendeza sana, ya kisasa sana, na mafundi wana design mbalimbali ambazo unaweza ukafanya kwenye nyumba yako kwa kutumia hii decorative plaster na ikaonekana yenye mvuto na ya tofauti. Hata mkipaka mtaa mzima, lakini ya kwako itaonekana ya tofauti kwa sababu fundi atakupa design yako tofauti na ya mwingine. Na kitu kingine unaweza ukatueleza hapa kuhusiana na bidhaa hii ni uendaji wake.
Aha, coverage.
Inatumika nyingi.
Hapana. Mfuko huu wa kilo 25 unaweza wa kukava square mita 8.5, 8.5. Na uzuri wake hii inaskimiwa awamu moja tu, coat moja.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, andika EastAfricaTV kwenye Twitter pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Na leo tupo na mhandisi Elia, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi. Anasema wajenzi professional. Anafanya kazi kitaaluma kabisa kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba basi unajenga nyumba ya kisasa. Na leo kwenye kipindi cha ujenzi tunaangalia umuhimu wa michoro ya structure au wanasema engineering drawings. Kwa nini tunakuwa nazo kwenye ujenzi na ni jengo la aina gani linahitaji kuwa na hiyo michoro? Je, ni kila jengo unahitaji kuwa na structure au kuna baadhi ya majengo ni lazima uwe nazo? Yeye ni mtaalamu, atatuambia kuna faida gani ya kuwa na michoro namna hiyo, ina msaada gani katika ujenzi, na ni wakati gani yeye kama engineer anaanza kazi yake ya ujenzi kuhakikisha kwamba anasimamia kile ambacho amekichora. Kwanza tungependa kujua unapotuambia structural drawings au michoro ya structure. Ni michoro kwanza ya aina gani, ina faida gani kwenye ujenzi, na ni kila jengo inahitaji kuwa na hii michoro?
Structure ni kuhusu, ni habari ya nondo, ni habari ya nguzo zile kwa maana ya zege yenyewe, ni kwa habari ya beam, ni kwa habari ya slab na zile stairs, na ni memba tofauti tofauti, kwa sababu tukiongelea structure tunaongelea kwa habari ya fuvu la jengo. Engineer anapiga mahesabu ya jengo lenyewe kujibeba, alafu kuingiza vitu vingine ambavyo viko nje ya lile jengo, watu, mashine zitakuwa installed pale na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tunapopiga hesabu ya structure ili kwa ajili ya kutengeneza hii structure yenyewe, lazima tupige hesabu ya mzigo uliopo, amini unaojibeba wenyewe na mzigo utakao kuja. Lakini pia tuna consider na ardhi. Ukiangalia vizuri ardhi yetu ina profile tofauti tofauti. Profile manake matabaka. Utaona kuna matabaka hapa kama jekundu, lingine jeupe jeupe, huku tofauti tofauti. Huu ni udongo una bearing capacity tofauti, yani uwezo wa kubeba jengo. Kwa hiyo unavyokuja pia site tunaangalia sample, tunachukua sample kuja kwenda kufanya test ya kujua bearing capacity ya udongo, ili tuangalie, je, mzigo wangu utakao kuja kuchukuliwa kutoka juu, kwa sababu gorofa la juu kabisa lina mzigo mdogo, unaofuata maana yake inabeba la juu na unaofuata tena inabeba yale mawili, maana yake the more unavyozidi kwenda chini mzigo unazidi kuwa mkubwa. Lakini kitu kinachenye kazi kuliko vyote ni nguzo na hii base.
Kwa jengo hili ambalo tunalijenga sasa hapa, sawa, kulingana na ukubwa wa jengo hili, structure yako ikoje?
Kwanza lazima architect aniletee mchoro. Akiniletea mchoro, tunavyokuja kuidesign tunashauriana. Kuna sehemu zingine ambazo haziwezekani, tunakubaliana kwamba aende akabadilisha baadhi ya vitu. Ikiwezekana, maana yake tunatengeneza structure ambayo itakuwa ina uwezo wa kubeba kile ambacho architecture alichokitengeneza.
Sasa kwenye eneo hili hapa, naona hili jengo hapa lina vitako vingi. Kwa nini?
Hili jengo lina mita almost 30. Kwa hiyo maana yake lazima ukutane na nguzo za kutosha.
Haimaanishi kwamba lazima iwe na nguzo za kutosha hivyo, ila tunaangalia design is all about economical. Tunaangalia je, kipi ambako kiko economical kinaweza kaokoa gharama.
Haya, tutembee sasa tuone hapa kazi yako umeifanyaje.
Okay. Kwa mfano hizi nondo ni za milimita 16. Hichi ndio kitako cha nguzo.
Hichi hapa.
Ya, ndo nguzo ambapo itakuja kukaa. Manake hii tukija kuiweka kwenye base pale itasambaa, lakini ukiangalia kuna vichuma ambavyo vimekaa katikati. Hiyo ndio setting ya nguzo yenyewe, kwa sababu kuna mzigo ambao unakuja unakuwa distributed katika hii base, then inapelekwa kwenye ardhi. Kwa hiyo haya mahesabu ni muhimu sana, ndio maana hata ukipeleka mchoro labda manispaa watataka calculation. Calculation umpelekee client hawezi kuelewa, ila zile calculation wanajua kwamba hichi kitu ulichokifanya labda mahesabu yako hayajafeli. Kwa hiyo hapa ni nguzo au zile pale ni sehemu za nguzo ambazo tunaweka hiyo base na hichi kitako ambacho kinakaa hapo, inakuja kushikizwa nondo. Kama tulivyoona kuna nondo zingine zina pisi 6, zingine zina pisi 4. Kwa hiyo ukija kufunga, tukimwaga hicho kitako hapo kukawa kumeshajazwa zege vizuri, hapa kunawekwa mchanga vizuri, alafu inawekwa zege, baada hapo inajengwa tofali. Hapo unapopaona sasa hivi tumedumbukia, ukija baada ya wiki hautokuta mazingira haya tena. Utakuta tofali zimeshajengwa, utakuta mkanda umefungwa vizuri. Maana yake sasa tunaanza kuongelea topic ya kusimamisha hizi nguzo kwenda kupokelea slabu ya juu, na ile slabu ndio floor ya kule.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, mambo ni mazuri sana na hapa tupo kwenye site, kazi ya ujenzi inaendelea hapa, na ili kupata mwonekano mzuri kabisa wa jengo letu hapa tuko na Engineer Elia leo anatuelezea kuhusiana na ujenzi na jinsi ya kufunga nondo. Tumeona vitako vikubwa. Yote hii hapa ni upandishaji wa gorofa. Kila mtaalamu ana design yake na design ya Elia hapa ameweza kutuelezea. Labda tu kwa kumalizia, Elia, utuambie, kwa sababu unaona wakati mafundi wako wanamwaga zege huku wanakuwa wanashindilia. Hii ni kwa sababu gani?
Unavyoshindilia, kwanza cha kwanza unapunguza, wataalamu wanaita void, katikati ya zege na zege kunakuwa kuna hewa. Lakini kingine tunatengeneza level. Ukiweka zege, kumbuka hili ni gumu, kwa hiyo itatengeneza irregular shape tofauti tofauti. Sasa ukiiponda hivi inatengeneza level inakuwa ni moja. Ndio faida ya kugonga gonga vile ili kupata hayo mazingira.
Aha.
Yeah.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza kutembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza kutembelea kwenye account yangu ukaandika basilisa_john. Tembelea pale, toa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Lakini pia kama wewe ni mdau na unataka kushiriki kwenye kipindi cha ujenzi, pia unaweza ukanitafuta na tukawasiliana na tukakutembelea na hata pia ukaweza kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Nikushukuru sana Mhandisi Elia.
Asante sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tunaongelea kuhusiana na meza za chakula za aina mbalimbali na jinsi gani unaweza ukapamba meza ya chakula kuendana na wakati. Na hapa tupo na Tina, yeye ni mtaalamu kwenye masuala ya urembo wa nyumba. Atatuambia kuhusiana na jinsi gani basi sasa hivi kuna meza gani ambazo ziko sokoni, lakini aina ya meza ambazo zinaweza kupambika na zikafanya nyumba yako ikaonekana ya kisasa. Tina, mambo vipi?
Poa dada, za kwako?
Salama za kazi.
Nzuri.
Tumekaa kwenye meza hapa. Hii ni dining ya kisasa sana.
Course.
Okay? Kwa upande wako kwanza, sasa hivi dining ambazo zina trend ni dining za aina gani?
Dining ambazo zina trend sasa hivi ni kama hii kwa mfano. Ni dining ambazo zina combination ya aluminium na marble, au marble na au mbao na glass au mbao peke yake, lakini inategemea na design ya mbao ambayo unatengenezea na marble gani ambayo imetengenezewa Vitu kama hivyo. Tunadili na finishing.
Oh. Okay. Na kwenye dining kuna aina gani za dining?
Yeah, dining ziko za aina tofauti kulingana na urembo na design jinsi ilivyokaa. Kuna dining za round zina urembo wake, kuna dining za square kama hii hapa tulokaa hapa, na zenyewe pia zina urembo wake tofauti.
Kwenye urembo sasa, upambaji wa dining ya square na upambaji wa dining ya duara ni sawa?
Yaani upambaji, kwenye tukiongelea upambaji tunaongelea vitu viwili tofauti. Tunaongelea round, tunaongelea square. Na pia vile vile vitu ambavyo vinaingia kwenye round na vitu vinavyoingia kwenye square ni vitu tofauti kidogo.
Okay.
Unaweza ukafananisha, lakini vinaweza vikaingia vingi sehemu nyingine vingi, sehemu nyingine vichache. Na dining mara nyingi haitaki vitu vingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema sawa au sio sawa, kwa sababu unaweza ukaweka muonekano ukawa wa square tofauti na wa round tofauti.
Tuanze sasa na muonekano wa square kama huu hapa. Kwa nini umepamba hivi?
Hii ya leo nimechagua touch ya red. Dining yetu ni white and gold. Yeah, hii ni marble ngumu sana. Yeah, marble na aluminium. Kwa hiyo mimi nimechagua touch ya white na red kama hivi mnavyoona. Dining kama dining mnavyojua kwamba dining ni sehemu ya kulia chakula. Kwa hiyo nimeandaa settings kwa ajili ya kulia chakula kama mnavyoona. Kwa mfano kama hii hapa, hii ni kama hii ni decanter kwa ajili ya juice, alafu pia vile vile ni kama decorations za ndani. Unaweza ukawekea juice humu, watu wakawa wananywea na glass zake ziko hapa. Pia unaweza usiweke ukaiacha kama decorations. Ukiangalia kama hivi huku, hii ni ua pia. Kwa mfano kama hii ni ua afu vesi ya kuwekea maua, afu unaweza ukatumia kama chombo cha kuwekea snacks. Maybe let's say una shughuli, una watu nyumbani nini, unawekea snacks, utatoa maua yako, ukiweka vitu vyako ndani, then unafunika hapa hivi kwa ajili ya usalama zaidi wa chakula kama unavyojua. Pia vile vile kuna vitu vingine kama mishumaa. Hii mishumaa ya betri unaweza ukaitumia muda wa usiku kama umeme umekatika. Inasaidia watu wenye occasions za night, wapenda nao nini, vitu kama hivyo. Na vitu vingine vingine ni vidogo vidogo tu, kama unaweza ukaweka charger plates, ukaweka napkins kwa ajili ya kulia chakula ili usimwagikiwe na chakula ukafunikia, na rings zake, kuweka napkin yako inakaa kwenye usmart bora zaidi na muonekano mzuri zaidi.
Oh, okay. Inapendeza. Inapendeza sana. Umeweza kuipamba meza yako na inapendeza sana. Na kwenye dining pia unaweza kuweka na maua.
Yeah, unaweza kuweka ua, ni kama unavyoingia tu, ushaingia restaurants. Yes, unaona meza ya restaurants zinavyokaa. Yeah, unaweza kukuta wamekuwekea ua lako pale katikati, yani unakula unakopo. Yeah, unajisikia vizuri.
Okay.
Yeah, haileti picha mbaya. Though kuna mtu mwingine anaweza asiweke. Usiweke ua kama upendi maua, uweki maua, unatoa unaachana nayo. Ikikaa hivi hivi pia inakuwa smart.
Kwa upande wa meza ya round kama ile pale, na upambaji, kwa sababu hapo umesema una red. Pale naona umepamba kwa njano. Kwa nini?
Watu wana view tofauti. Kuna mtu mwingine anapenda shouting colors. Unaona? Kuna mtu mwingine hapendi. Kuna mtu mwingine anapenda yani akiingia ndani kwake yani kila kitu kinaonekana. Njano ina shout of course.
Okay.
Lakini njano pia watu wengi wanapenda kwa sababu ina mvuto wake wa kipekee. Ya njano ni gold, ina match sana na gold. Kwa hiyo mimi nimeweka vile kwa sababu muonekano wake kwanza ni mzuri. Yeah.
Okay. Oh, na hiyo meza ni ya round, lakini na yenyewe pia ina gold.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na huo urembo ulioweka hapo mezani, kwa mfano zile pale ni sahani, ni vioo, ni kitu gani?
Zile ni charger plates kama hizi. Ni charger plates kama hizi, ila zile pale ni mfumo wa kioo.
Okay.
Yeah.
Oh. Hayo ndio mambo mazuri mtazamaji, na unavyofahamu Tina, sasa hivi kwenye sehemu ya kulia chakula kwa pembeni mtu anaweza akapamba nyumba yake kwa console table kama ambavyo tunaona pale meza kupamba kwa console table. Console table sasa hivi zinakwenda kwenye fashion ipi?
Console kama console ni meza pia, lakini console inaenda kwenye kifashe zaidi, inaenda kwenye urembo zaidi wa majumbani, afu pia inaenda kwenye storage zaidi, kwa sababu Kuna baadhi ya sehemu hazihitaji vitu vingi sana kwa kuwa disposed out. Kwa mfano kama dining, sebuleni ni sehemu ambazo hazihitaji disposed ya vitu vingi, yani unaweka kila kitu kiko, yani kiko wazi, hakionyeshi mvuto mzuri. Kwa hiyo console inasimama kama storage place. Vitu vyako vingine ambavyo sio necessary kukaa kwenye dining table vitakaa ndani ya console table. Alafu pia juu ya console table unaweza kutumia kama sehemu ya kuweka decorations zako za nyumbani. Unaipamba vizuri, unaweka decorations tofauti tofauti ambazo unajisikia wewe. Either utaweka na kioo, utaweka na decoration nyingine mbalimbali au ukaweka maua, inakaa hivyo.
Hayo ndio mambo mazuri mtazamaji, kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tumeweza kuona kuhusiana na aina za dining za kisasa sasa hivi, lakini pia console table. Sasa hivi ziko za mbao, ziko za chuma, ziko za aluminium, zinapakwa rangi nzuri, design tofauti na zitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana. Shukrani sana. Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana.
Utatuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EAST Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Lakini tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, tuwe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Asante mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi. Umeweza kujionea vitu vizuri sana. Najua uko tayari sasa kwa ajili ya shopping ya kwenda kununua vitu mbalimbali ambavyo umeviona kwenye kipindi cha ujenzi. Na wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na Import International Tanzania Limited wakituletea gypsum bora sana ambazo ni nzuri sana, ambazo ni standard Elephant Gypsum Board. Na pia tutaweza kuona na aina mbalimbali za bodi ambazo zinasambazwa na Import International Tanzania Limited. Na kwenye fahari ya nyumba tunakuja na dondoo bora sana, ni jinsi gani unaweza ukachagua rangi ya kupaka kwenye nyumba yako. Hii ni hatua muhimu kwenye ujenzi, hivyo uwe nami wiki ijayo kwenye kipindi cha ujenzi uweze kujua utachagua rangi ya aina gani ili nyumba yako ionekane ya kupendeza na isiyochosha macho. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter pamoja na Facebook. Unaweza pia ukaangalia kipindi hiki kupitia YouTube ya East Africa TV. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, tuwe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.